Salimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ningeomba tuweze kuinuka ili tuweze kuomba na kuendelea. Tutaomba. Mwenyezi Mungu Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana, tunakaribia enzi yako siku ya leo Bwana, nasi tunatoa shukurani Bwana. Tunajua wewe ni mfalme, wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka, na ni wewe peke yako Bwana ustahilia ibada na sifa kila wakati. Na ni furaha yetu Bwana kutoa sadaka za kiroho wakati ambapo tunakuja kusifu jina lako Bwana na kutoa shukurani kupitia jina la Yesu Kristo. Naomba ya kwamba uweze kuwa nasi kwenye ibada hii kwa njia ya Roho Mtakatifu, uweze kuwa na hatamu na uweze kutuongoza, uweze kutunenea Bwana. Najua moyo wa kila mmoja wetu na yale ambayo anahitaji wakati huu. Basi na ikupendeze kwa njia ya Roho wako Mtakatifu kuhudumia kila haja iliyo katika mioyo yetu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba yetu, tunainua jina lako Baba. Kila mahali ambapo tumekukosea, tumetenda dhambi, Biblia inasema ukihesabu dhambi hakuna mtu anaweza kusimama. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo usamehe dhambi na makosa ya kila mmoja wetu. Bwana, utuoshe kwa damu ya mwanakondoo, hatia zetu uziweke kwenye bahari ya sahau katika damu ya Yesu Kristo, na utuvike haki kila mmoja wetu. Asante Baba, tunasalimisha yote mikononi mwako. Wale ambao ni wagonjwa, ninaomba ya kwamba kwa sababu ya rehema zako nyingi uweze kuwaponya, ewe Jehova Rafa. Tunasalimisha yote mikononi mwako, tunajiweka chini ya mamlaka yako, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tutafungua Mathayo 8, tuanze mstari wa 16 mpaka mstari wa 27. Mathayo 8, tuanze mstari wa 16 mpaka mstari wa 17. Biblia inasema hivi: hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Naye Yesu alipoona makutano mengi wakimzunguka, aliamuru kuvuka kwenda ng'ambo. Mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Mwingine katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Lakini Yesu akamwambia, nifuate, waache wafu wazike wafu wao. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? Bwana aongeze baraka. Tunaweza kuketi. Ningetaka kuongea juu ya kumwamsha Yesu katika merikebu. Kumwamsha Yesu katika merikebu. Na tujue ya kwamba kila wakati tunaposoma Biblia tunaona hapa Yesu alifanya, Paulo alifanya, Petro alifanya, nabii fulani alifanya. Sio historia tunaangalia tu, hiyo ni pattern ya kukuonesha namna Mungu anavyofanya kazi, ili uweze kujua kama alifanya hivyo kukiwa na hali fulani, siku ya leo hali kama hiyo ikipatikana atafanya vile vile. Kama alisaidia mtu fulani ambaye alikuwa na hii changamoto, Katika kizazi kimoja ama wakati fulani katika historia, nawe upatikane na hali kama hiyo na unahitaji msaada kama huo, Mungu atakusaidia vile alisaidia yule wa wakati ule, kwa sababu hana kivuli cha kubadilika, na yeye ni jana, leo na hata milele. Na hapa tunaweza kuona Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa kwanza katika mkutano wa uponyaji, revival, healing revival, na akaponya watu wa kila aina, watu ambao walikuwa ni wagonjwa, watu ambao wamepagawa na pepo, aliponya watu wa kila aina. Lakini ikafika saa akawaambia, sasa lazima twende ng'ambo ile. We must depart to the other side. Lazima twende ng'ambo ile, kaambia wanafunzi wake. Na kwa sababu unajua siri ya Mungu imefichwa kila mahali katika maandiko, na unajua anasema hivi, nabii anasema scripture has compound meaning, ni kusema andiko la Mungu limebeba mambo mengi kuliko kile ambacho mtu anaona. There are layers and layers. Yaani unasoma andiko lakini chini yake kuna mambo mengi sana na maana nyingi ambazo zinatoka pale. Kuna mambo mengi tunaweza kusema juu ya hili andiko ambalo tumesoma siku ya leo. Kuna mengi tunaweza kusema. Lakini sasa nataka tuangalie hili jambo la kumwamsha Yesu katika merikebu. Sasa wakati ameshaponya watu hawa, ametoa pepo, wagonjwa wameponywa, akaambia wanafunzi wake twende ng'ambo ile nyingine. Na hiyo ni kusema ya kwamba twende hatua zaidi. Kwa sababu nabii alikuwa anasema ikiwa atasalia katika mvuto wa kwanza na wa pili, hataweza kuingia katika mvuto wa tatu. Lazima aondoke katika mvuto wa kwanza na wa pili ili aweze kuingia katika ule mvuto wa tatu, ili aweze kutumia kile kipawa cha imani kamilifu ambayo inadhibiti hali zote. So wakati anasema twende ng'ambo ile, ni kuchukua hatua zaidi kupita mvuto wa kwanza na wa pili, twende katika mvuto wa tatu. We depart to the other side. Kumbuka wakati nabii katika ule ujumbe ambao unaitwa Paradox, kitendawili, mwaka 61, wakati alijiona amesimama juu ya mapu ya Palestine na akaangalia safari yake vile amekuja, na akaona hii safari ilikuwa na sehemu tatu, na amekuja mpaka Yordani, na alikuwa amemaliza sehemu mbili katika hizo tatu. Akasema nimemaliza sehemu mbili katika safari yangu iliyo na sehemu tatu, lakini akasema hiyo sehemu ya tatu ambayo imesalia, ng'ambo ile nyingine, ahadi zote za Mungu zimelala pale. Na akaanza kusema, na tulisoma hivyo majuzi, majuma kadha yaliyopita, akaanza kusema Mungu tufunulie siri iliyo nyuma ya kitabu ili tuweze kuingia katika nchi hii kuu, nchi ya ahadi. Kwa hiyo lazima angevuka aende ng'ambo ile, mahali ambapo ahadi zote zimelala. Na Yesu anasema tuingie merikebu ili tuende ng'ambo ile. Ni kama kusema ya kwamba sasa tumeshakuwa na hii revival, tumekuja umbali huu, lakini sasa tunatakiwa hapa turuke, tuende hatua zaidi, tuende ng'ambo ile. Na akaingia katika merikebu pamoja na wanafunzi wake. Na wakati aliingia pale, kwa sababu huwa tunasema Yesu alikuwa na a dual nature. Hiyo ni kusema ya kwamba alikuwa na asili mbili, alikuwa ni Mungu kabisa 100% na alikuwa ni mwanadamu. Ndio maana unaona wakati anapata njaa anaenda mtini kutafuta kama kuna matunda. Huyo ni mwanadamu, alikuwa amepatwa na njaa na akakosa, na kisha akalaani ule mtini akitumia kunena neno. Na wakati alilaani ule mtini, huyo si mwanadamu alikuwa analaani mtini, huyo ni Mungu aliyekuwa ndani ya ule mwili. Yesu alilia katika kaburi la Lazaro. Huyo ni nani? Ni mwanadamu analia. Lakini wakati alijinyosha na akatumia sauti ya ufufuo, the voice of the resurrection, na akasema Lazaro njoo, na Lazaro akatokea. Anasema ya kwamba huyo hakuwa ni mwanadamu, alikuwa ni Mungu akifufua Lazaro kutoka kwa kaburi, kwa sababu alikuwa na asili mara mbili. Biblia kuna mahali inasema Mungu halali, na hapa Yesu amelala, ikimaanisha kwamba ni sehemu yake ya mwanadamu ndio ilikuwa imelala pale katika merikebu. Na wakati amelala, shetani akaangalia, akachukua hiyo nafasi, akaona ya kwamba ninaweza kuchukua hii nafasi sasa Kuzamisha watu hawa chini ya maji waweze kuangamia, Yesu na wanafunzi wake. Kwa sababu hiyo ni kawaida ya shetani, kila wakati huwa anatafuta mahali labda kuna udhaifu ama mahali ambapo anaweza kutumia ili aweze kuangamiza watu wa Mungu. Kama vile ambavyo tunasema mara nyingi, nabii anasema shetani hawezi angamiza Roho Mtakatifu, na anajua hivyo. Na kwa sababu hawezi kuangamiza Roho Mtakatifu, daima anatafuta kuangamiza vyombo vilivyo na Roho wa Mungu ili aweze kusimamisha operation ya yule roho ambaye anafanya kazi ndani ya watu hao. Na nabii anasema mahali pengine ya kwamba Mungu aliumba upepo na yale mambo mengine katika maumbile, lakini shetani anaweza kuyatumia kuleta madhara. Shetani anaweza kuingia katika upepo na aende ang'oe paa za nyumba na vikingi vya stima na mambo kama hayo. Ni shetani akiwa ameingia katika upepo ambao uliumbwa na Mungu, anauvuruga, unakuwa ni kitu ambacho kinaweza kuangamiza. Ndio sababu nasikia nabii akisema shetani hana nguvu yake ya asili, lakini anachukua mambo ya Mungu anapotosha. Anachukua nguvu za Mungu anapotosha, kwa sababu hana kitu chake cha asili. Yeye kazi yake ni kupotosha kile Mungu amefanya. Na wakati Yesu amelala pale, Ibilisi akaona ya kwamba sasa hii ni nafasi ya kuangamiza hawa watu. Nitaingia katika upepo, nitaleta dhoruba kwenye bahari, na bahari itachafuka, na kile chombo ama ile merikebu itafunikwa na maji, na hawa watu watazama kwenye bahari. Na hiyo hali ikaanza, na Yesu amelala, na wanafunzi hawakuwa wamelala, na wakaona ile hali ambayo imewapata. Wakasumbuka sana, wakasumbuka sana kwa kila njia, na wakapatwa na woga mwingi sana, wakaona ya kwamba watazama kwenye bahari. Kwa sababu msukosuko, Biblia inasema ya kwamba ulikuwa ni mkuu sana baharini. Bahari imechafuka, maji yanawaelekea, chombo kikaanza kujaa maji, mambo hayo yote yakaanza kuwapata. Lakini baadhi yao ndani ya merikebu wakapata ufunuo ya kwamba Yesu yuko katika merikebu, ingawa amelala, yungali katika merikebu. He is asleep but he is still inside the vessel. Baadhi yao wakapata ule ufunuo na wakaona badala ya kupambana na haya mawimbi ambayo yanakuja kasi na bahari imechafuka na labda haya mawimbi yanakuja kwa kasi sana yakiwaelekea, baadhi yao wakapata ufunuo wa kumwamsha Yesu. Na wakaenda wakamwamsha Yesu, wakasema, Mwalimu, tunataka kuangamia na tunaomba ya kwamba uweze kutusaidia. Kwa sababu Yesu alikuwa miongoni mwao, labda walikuwa wamesahau kwa muda ya kwamba yuko miongoni mwao na anaweza kufanya chochote na anaweza kutuliza hali ya kila aina. Lakini baadhi yao wakapata ufunuo ya kwamba Yesu Kristo hajawaacha, yuko miongoni mwao. Na hata ni yeye aliwaambia watoke ng'ambo ile nyingine katika mvuto wa kwanza na wa pili, ili wavuke waende ng'ambo ile. Na sasa wakati anavuka during the transition time kutoka ng'ambo ile mahali amekuwa na revival ya uponyaji na kwenda ng'ambo ile mahali sasa anaweza kuonesha imani kamilifu, tuseme hivyo. Lakini tunajua Yesu Kristo alikuwa na imani kamilifu kila wakati. Ninaleta picha ya kuonyesha sisi tukiwa hapa wakati wa transition kutoka hapa na kwenda pale, kukawa na msukosuko kwenye bahari, kukawa na shida nyingi sana, na baadhi ya hawa watu wakati waliona hivyo wakapata ufunuo ya kwamba Yesu yuko katika merikebu, wakaenda ili wamwamshe aweze kuituliza bahari. Na Yesu akaamka. Tumesema ya kwamba Yesu alikuwa na maumbile mara mbili, alikuwa ni Mungu na alikuwa ni mwanadamu. Akiwa mwanadamu angeweza kulala, akiwa Mungu hangeweza kulala, kwa sababu tunajua Biblia kuna mahali inasema Mungu halali. Sasa wakaamsha Yesu na Yesu akaamka. Akaamka ili aweze kuwasaidia wakati ambapo wanakabiliwa na ile dhoruba, na hata yeye mwenyewe alikuwa pale ndani. Na kile tunafaa kujua, shida yote ikituelekea, mradi Yesu Kristo yuko miongoni mwetu, hatufai kuwa na woga. Mradi Yesu Kristo yuko miongoni mwetu na yuko ndani yetu, hatufai kuwa na woga, kwa sababu tunajua ni kazi yake kukabiliana na hali kama hizo. Na wakati walimwamsha na Yesu akaamka, wakati alianza kuonesha nguvu zake, sasa ilikuwa tofauti na vile alikuwa amefanya ng'ambo ile, kwa sababu hapa alianza kutumia spoken word. Na unakumbuka vile nabii alisema katika ujumbe ambao unaitwa Tazama Aliko Yesu, alisema tunajua mvuto wa tatu ni nini, Na tunajua mvuto wa tatu unafanya nini, na tunajua mvuto wa tatu umethibitishwa kuwa miongoni mwetu. Anasema mvuto wa tatu, na akinena mvuto wa tatu hapa alikuwa anaongea juu ya uwezo wa kunena neno na mambo yanafanyika. Kasema tunajua mvuto wa tatu ni nini, tunajua unafanya nini, na tunajua ya kwamba umethibitishwa miongoni mwetu na uko hapa siku ya leo, ule mvuto wa tatu. Lakini akasema ya kwamba mvuto huu wa tatu hautatumiwa kwa njia kuu mpaka baraza la makanisa ya ulimwengu waanze kukaza mambo. Wakianza kukaza mambo mahali unasukumwa nje na haki zako zinaondolewa, huwezi kushiriki katika biashara, huwezi kwenda shule, huwezi kushiriki katika mambo yote ya kiuchumi ama ya kijamii. Anasema tazama mvuto wa tatu wakati huo wa kusaidia kanisa la Mungu. Wale wengine watu wa ulimwengu watakuwa wamepotea kabisa, lakini mvuto wa tatu huu utakuwa ni wa kusaidia kanisa la Mungu aliye hai. Lakini akasema wakati watafanya hivyo, tazama mvuto wa tatu sasa ukiingia kufanya kazi kwa utimilifu. Na tunajua hayo ndiyo mambo ambayo yanafanyika siku ya leo. Tunaona harakati za kukagua makanisa na mambo kama hayo ili kuweza kuleta squeeze, kwa sababu tumefika majira yake. Unajua wakati Mungu anatoa unabii juu ya jambo lolote, hausalii miaka yote ukiwa unabii, lazima ifike mahali unabii uweze kuwa historia. Prophecy must become history. Unaona, ni kama vile nabii aliona malaika saba katika ono wanatoka umilele, na akasema ya kwamba walikuwa wanakuja katika hali ya pyramid. Tunajua ni wale malaika na roho saba za Mungu ambao wangekuja kumpatia kile kitabu, na huo ulikuwa ni unabii, na hiyo ni Disemba mwaka 62. Lakini mwaka 65 mwezi wa 7, katika ujumbe ambao unaitwa ni nini kinavutia mlimani, unasikia nabii akiongea juu ya hilo tukio ambalo lilifanyika kule Arizona, mahali wingu lilitokea. Unasikia akisema ya kwamba miaka mitatu iliyopita jambo hili la kule mlima Sunset Arizona lilikuwa ni unabii, lakini miaka mitatu baadaye anasema ya kwamba ni historia. Kwa sababu baina ya wakati ambapo aliona ono na wakati ananena hapa miaka mitatu baadaye, jambo hilo lilikuwa limetukia. Sasa unabii ukafanyika historia, na yale yote tumesikia yatafanyika, na yale yote ambayo tunasikia yatafanyika na biharusi lazima yanafika mahali yanakuwa historia, na hiyo inamaanisha ya kwamba yanatimia. Unabii hausalii ukiwa unabii daima, unafika mahali ambapo unatimia, lazima utumie. Tunaweza fika mahali katika kila unabii ambao umetolewa na kusema leo maandiko haya yametimia, leo unabii huu umetimia. Unaona jambo hilo. Na sasa Yesu akaamka, na wakati aliamka pale, angalia, ni wakati kuna squeeze kwenye bahari ili aweze kutumia neno. Hii dhoruba ambayo ilikuwa inawapata pale kwenye bahari wakiwa katika merikebu ni mfano wa squeeze ile ambayo inakuta biharusi siku ya leo, inakuta kanisa la Mungu siku ya leo. Msukosuko, amani kuondolewa, bahari imechafuka. Na bahari pia inasimamia watu. Umati wa watu wanainuka, wanakuwa kinyume na kanisa la Mungu ambaye yuko hai. Unaona? Na wakati siku hizi zinakuja namna hiyo, ujue lazima Mungu afanye jambo. Unaona, nabii anasema mvuto wa tatu uko miongoni mwetu, lakini hautatumiwa kwa njia kuu mpaka waanze kukaza mambo mahali ambapo sasa haki zako zinaondolewa, kwa sababu hukujiunga na ile halmashauri ya makanisa ya ulimwengu, baraza la makanisa ya ulimwengu hukujiunga. Anasema wakati huo, anasema hili jambo litatumiwa kwa njia kuu, ili pia maandiko yatimie yale yanasema katika kitabu cha Isaya ya kwamba wakati adui atakuja kama mafuriko, Mungu atainua kiwango ili kuweza kumkabili na kumshinda yule adui. Na sasa wakati Mungu anainua jambo hilo la kuweza kunena neno, ujue ni kiwango anainua dhidi ya squeeze na dhidi ya yale mambo ambayo yanatokea katika ulimwengu siku ya leo, ni kiwango Mungu anainua. Na wakati Yesu aliamshwa na wale wanafunzi, akasema ya kwamba imani yenu iko wapi? Imani yenu ni haba. Wakati sasa aliamka, Namna yake ya kufanya operesheni ilikuwa ni tofauti, kwa sababu sasa alikuwa anatumia neno. Ametoka revival ya uponyaji upande ule, kama mvuto wa kwanza na wa pili, anahitaji kuvuka bahari hapa ili aje upande mwingine kuwe na revival nyingine. Kama vile nabii alisema ya kwamba nimekuja sehemu mbili katika sehemu tatu katika safari yangu, na nimefika hapa ukingoni mwa Yordani, lakini ahadi zinalala ng'ambo ile. Kwa sababu ningetaka ujue ya kwamba wakati mvuto wa tatu unafanya kazi, unajumulisha kila kitu ambacho kilikuwa ndani ya mvuto wa kwanza na wa pili, kuongeza kile ambacho hakikuwa pale. Kila kitu kinamezwa na mvuto wa tatu. Huwa tunasema mvuto wa kwanza wa ndugu Branham ulikuwa ni uponyaji, na mvuto wa pili huwa tunasema ulikuwa ni upambanuzi wa mioyo ya watu. Mvuto wa tatu unameza mambo haya yote. Mvuto wa tatu na uponyaji, lakini sio uponyaji wa kuombea watu. Tunaweza kuona na Sister Branham ni uponyaji wa kuamuru mambo yanafanyika. Naona jambo hilo. Tunasema mvuto wa pili ulikuwa na discernment, yaani upambanuzi, kuona mioyo ya watu. Mvuto wa tatu ni nia ya Yesu Kristo, is the mind of Jesus Christ inaingia, ambayo inaweza kupambanua kila kitu. Ni zaidi ya mvuto wa pili. Unaona jambo hilo? Usidhani mvuto wa tatu ni sehemu tu. Ndio sababu nabii alikuwa anasema, japo nimekuja thuluthi mbili katika safari yangu na kuna sehemu moja imesalia na itabidi nivuke Yordani kwenda ng'ambo ile. Anasema baraka zote zimelala ng'ambo ile, zimelala katika mvuto wa tatu. Na Yesu hapa ameamshwa katika hii merikebu, na baada ya kuamshwa alikemea dhoruba, alitumia spoken word, alianza kuonesha operation tofauti. Alikemea dhoruba, bahari ikatulia, na hata wale wanafunzi wakashangaa ni nani huyu mpaka bahari inamtii. Na tunajua katika mvuto wa tatu kuna hiyo hali ya kuweza kutiisha maumbile, kwa sababu pia nabii alikemea dhoruba kule angani, alikemea ile blizzard kule angani na ikatoweka na kukawa shwari, na akasema ningetaka tukae hapa na kuwe shwari na jua liwake kwa siku 4 mpaka tumalize mission yetu ya kuwinda. Ni sawa na vile Yesu Kristo alifanya kwenye bahari, kwa sababu si kusema ni mwanadamu, ni Yesu yule yule, lakini akiwa ndani ya kanisa. Wakati ule alikuwa ndani ya mwili wake, wakati huu anafanya mambo hayo kupitia kanisa lake. Ndio maana unaona wakati nabii aliambiwa aitwae kalamu yake na aandike, kuna mahali aliandika hivi ya kwamba wakati Yesu alipokuwa hapa kuna mambo hakumaliza, lakini sasa hivi atamalizwa kupitia washirika wa biharusi. Lakini ni yeye anafanya hivyo, ila sasa hivi hapa duniani hatumii mwili wake aliyokuwa nao, anatumia mwili wa kanisa kumalizia yale ambayo alisaza kwa ajili ya wakati huu, yale ambayo yalisalia kwa ajili ya wakati huu. Kwa hiyo akaamka na akatumia spoken word, akatuliza bahari. Na saa hiyo umati haukuwa pale, umati umeshaondoka. Aliwacha umati upande ule mwingine katika mvuto wa kwanza na wa pili. Maana unajua wale watu wengi ni wale wanafurahia miujiza na uponyaji, lakini hawajui maana ya neno. Wakati Mungu analeta miujiza na uponyaji na mambo kama hayo, kwanza kama vile alifanya katika huduma ya Yesu na huduma ya ndugu Branham, anafanya hivyo ili kwanza aweze kushika umakini wa watu, watu wawe attentive, aweze kushika umakini wa watu. Na akishika umakini wa watu, sasa anaweza kuwaletea neno, kwa sababu hiyo ndiyo ilikuwa nia. Nia ni kuleta neno, maana neno ndilo linaokoa, lakini asingeleta mara moja, lazima alete kitu cha kushika interest ya watu. Na watu umakini wao ukishikwa, sasa anaweza kuanza kuwanenea. Ndio sababu unasikia kuna sauti ya ishara, ya kwamba wakati Mungu analeta ishara, ishara hiyo kwanza ni ya kuvutia umakini wa watu ili wasikie sauti ambayo itakuja baadaye. Musa akaona kijiti kinawaka pale, burning bush, na hiyo ilikuwa ni ishara ya kuvutia Musa, lakini kama Mungu hangenena haingekuwa na maana. Lakini sauti ambayo ilitoka pale kwenye kijiti ambacho kilikuwa kinawaka ni hiyo ilimwambia Musa kile kinahitajika, ya kwamba sasa anatumwa Misri aende aokoe wana wa Israeli. Na nabii anasema ukiona mtu amekuja na ishara, unasikiza ile sauti inafuata nyuma na unasikia ni ile injili ya kawaida umezoea, anasema hiyo siyo mufu ya Mungu ya wakati. Kama vile Uworo alikuja hapa kasema Mungu amesema nami, nimeona bi harusi akinyakuliwa, kaanza kufanya watu watubu, nafanya mkono hivi watu wanaanguka na mambo kama hayo, lakini tukasikia bado ni miungu mitatu, wanawake wahubiri, Yaani ule upotofu wa madhehebu sio move ya Mungu kwa ajili ya biharusi. Bado ni kukusanya magugu zaidi na zaidi. Sio move ya Mungu kwa ajili ya biharusi. Kwa sababu nabii anasema ya kwamba Mungu akileta ishara, ile sauti ambayo itakuja nyuma sio kile ambacho tumezoea. Lazima iwe ni ujumbe mpya kwa ajili ya hicho kizazi. Ishara hiyo ilikuwa inaletwa, lakini nyumaye sasa lazima kuweze kuwa na sauti ambayo ni mpya, si kitu ambacho tumezoea pale awali, ni ujumbe mpya kwa ajili ya kizazi. Wale watu wengi hawajui maana ya miujiza, wanafikiri tu miujiza ni kitu cha kusaidia watu kimwili. Na ndio sababu unaona hata watu mashuhuri kama T.L. Osborn na watu kama Oral Roberts hawakuweza kuelewa huduma ya ndugu Branham. Hata wakati alipatiwa kitabu na kasisi wa Katoliki na walikuwa hapo akina Oral Roberts katika ule mkutano, hawakuona maandiko yakitimia. Na kesho yake nabii akasema, najua wakati Biblia yangu makaratasi yalishikana nikashindwa kufungua, ikabidi kasisi anipatie Biblia yake. Najua hilo halina maana kwenu na Oral Roberts wako pale, lakini kwangu lina maana sana, kwa sababu aliona ni huduma ya mwana wa Adamu imejirudia kama Luka 4. Unaona, imejirudia mahali Yesu alipatiwa kitabu na kuhani na akasoma kuhusu huduma yake, kile kilikuwa kinafanyika saa hiyo. Naye nabii amepatiwa kitabu na kuhani hapa, na wakati alipatiwa kitabu na kuhani akahubiri ujumbe Birth Pains, na ilikuwa inaongea juu ya hukumu ya ulimwengu, kwa sababu Yesu Kristo wakati alipatiwa kitabu na kuhani alisoma Isaia 61 mahali ambapo inasema ametumwa kuwasaidia maskini, kuponya wagonjwa na kufungulia wale ambao wamefungwa, na pana koma imewekwa pale, na hiyo nyingine inaongea juu ya hukumu. Na hiyo sehemu ya hukumu Yesu Kristo hakuendelea kutaja hiyo, kwa sababu wakati alikuja mara ya kwanza haikuwa ni kuhukumu watu, alikuwa amekuja kwa ajili ya kuokoa. Lakini hapo wakati wa mwisho sasa hukumu inaingia. Na wakati nabii sasa alihubiri ujumbe huo Birth Pains, baada ya kukabidhiwa kitabu, wakati alihubiri Birth Pains alikuwa anaongea juu ya hukumu. Kasema vile tumekuwa na vita vya kwanza vya ulimwengu, kasema ni utungu wa kuzaa, tumekuwa na vita vya pili vya ulimwengu, unaona, na sasa tutakuwa na vya tatu, na dunia haiwezi kustahimili jambo hilo, lazima millennium izaliwe. Alikuwa anaongea juu ya judgment, hukumu. Kwa hivyo mahali Yesu alifika akaweka koma, nabii sasa alikuja kuendelea baada ya hiyo koma, kwa sababu ni wakati wa mwisho. Na Oral Roberts wako pale na hawajui maana ya jambo hilo. Na kesho yake akahubiri ujumbe, leo maandiko haya yametimia. Kasema ya kwamba najua mix up ile ya jana, kile kilitendeka jana hamwezi kuelewa, lakini mimi kulingana na ile aina ya huduma Mungu amenikirimia, ninaelewa kile kilifanyika. Kwa sababu watu wanaona miujiza lakini hawajui maana yake. Wakati Mungu analeta ishara, analeta ishara akiwa na nia ya kuongea na watu. Lakini akileta neno moja kwa moja, watu, umakini wa watu hawezi kuvutiwa. Lazima alete supernatural phenomenon, kitu cha kiungu kiweze kuvutia watu, na saa ile wanatazama Mungu anafanya nini? Mungu analeta neno. Ni kama mvuvi wa samaki ambaye ana hekima, anaweka bait. Si kuwa na ndoano ambayo ni chuma pale, anaweka bait. Na saa ile samaki wanakimbilia pale, labda wameona ni mdudu amewekwa pale ama kitu kingine, kumbe chuma iko ndani. Na saa ile watu wanaendelea na miujiza na kutazama, Mungu anaanza kurusha neno ndani yao. Hiyo ndio desturi ya Mungu. Kwa hivyo Yesu akainuka akatumia spoken word. Angalia siku ya leo. Siku ya leo ni wakati kama ule. Tumeshakuwa na nabii na Mungu alionyesha huduma kuu na nabii, lakini nabii ameshaondoka. Alionyesha mambo makubwa sana, lakini ameshaondoka katika hii dunia. Na baada ya nabii kuondoka sasa, ikaonekana ya kwamba ni kama revival imeisha, kumetulia, watu wameenda chini. Unajua tunavuka, bado tunavuka kwenye mahali tuende ng'ambo ile nyingine. Alisema ya kwamba ameonyesha mvuto wa tatu kwa kiwango tu, lakini saa inakuja mahali ambapo mvuto wa tatu utaonekana kwa utimilifu. Kwa hivyo lazima tuvuke bahari na kwenda ng'ambo ile mahali mvuto wa tatu utaonekana kwa utimilifu. We must sail across the sea to the other side. Na saa hiyo ni wakati ambapo wataleta squeeze, wakati ambapo kutakuwa na msukosuko kwenye bahari, wakati huo ndio haya mambo yatafanyika. Kwa hivyo kukaonekana revival imeenda chini, revival imedidimia miongoni mwa waaminio, lakini usisahau ya kwamba Bwana Yesu Kristo alisema ya kwamba nitakuwa nanyi na ndani yenu mpaka mwisho wa dahari. Ni kusema hivi, japo kuna hilo jambo linaonekana ni kama revival imeenda chini kwa sababu Yesu amelala. Na unajua kama Yesu amelala inamaanisha no, nothing is happening. Inaonekana kama Yesu amelala, kwa hivyo hakuna kitu kinaendelea. Kumbuka ya kwamba alisema hakuna siku nitawacha ama kuachilia. Alisema nitakuwa pamoja nanyi na ndani yenu mpaka mwisho wa dahari. Na hiyo ni kusema nini? Kama anasema yuko miongoni mwetu na ndani yetu, inamaanisha sisi ndio merikebu. The little bride around the world ndio merikebu mahali Yesu Kristo yuko miongoni. Na pale nilikuonesha ya kwamba kuna wandugu walipata ufunuo, wakaenda wakamwamsha wakati ambapo walikuwa nakabiliwa na hatari ya kuzamishwa na ibilisi kwenye bahari. Hapa kama ni hivyo, inamaanisha ya kwamba alisema atakuwa nasi na atakuwa ndani yetu mpaka mwisho wa dahari. Inamaanisha kama yuko miongoni mwetu, basi inabidi sisi ndiyo merikebu. Sisi ndiyo merikebu, na ni lazima tuamshe Yesu Kristo aliye miongoni mwetu. Na uangalie ya kwamba Yesu hakuwa anasumbuliwa na hali ngumu. He was never bothered by any circumstances. Na nabii anasema mahali pengine, Jesus was never in a hurry. Yesu hakuwa katika mbio ya kufanya chochote. Wakati aliambiwa ya kwamba Lazaro amekufa, samahani, Lazaro ni mgonjwa, hakuja mara moja. Alikaa mpaka wakati Lazaro amekufa na kuzikwa kwa siku 4, na sasa akaja. Na sikusema amechelewa kwa sababu alikuwa anatembea kulingana na mpango wa Mungu. Wakati mwingine tunaharakisha Mungu, lakini Mungu ana mpango wake. You cannot twist God, eh? Yeye anafanya vile ambavyo anataka. Lakini baada ya siku 4 akaja na akaambia zake Lazaro, mkiamini mnaweza kuona utukufu wa Mungu. Najua kama Yesu angemponya Lazaro basi pangekuwa na utukufu, lakini si mkubwa kama kuita mtu ambaye sasa anaoza. Mwili umeanza kusambaratika, sasa kumuita arudi, basi hapo lazima pangekuwa na utukufu zaidi. Na wakati Yesu alikuja akaambiwa tena ya kwamba binti yake Jairo mgonjwa, Yesu hakuambia pale, aliendelea kufanya kazi zingine, lakini anaelekea kwa Jairo. Na akielekea kwa Jairo angali anafanya kazi. Hapo ndipo yule mama ambaye alikuwa na blood issue aligusa vazi lake na akapona, na Yesu anaelekea kwa Jairo, ameitwa pale, lakini alielekea kule akifanya kazi. Na wakati anaelekea, kuna mtu alimwambia, sasa msisumbue mwalimu, manake mtoto ameshakufa. Yesu akasema msiogope, lakini uwe na imani tu. Na tunajua alipofika pale alimfufua msichana wa Jairo. Yesu hakuwa anasumbuliwa na hali yoyote. Nabii anasema alikuwa anaishi katika ulimwengu wa imani kamilifu, na ndiyo sababu hakueleweka na watu. Hata wanafunzi wake ilikuwa ni vigumu kumwelewa. Wakati mwingine unaona anatembea usiku juu ya maji, akija kuelekea wanasema ni pepo. Kasema sio pepo, it is I, be not afraid, msiogope, ni mimi. Na Petro akampatia changamoto akasema, ikiwa ni wewe basi niamuru na mimi nitembee juu ya maji, basi njoo. Na akaanza kutembea kuonesha ni yeye, isipokuwa ni vile Petro alianza kuangalia hali, imani yake ikaanza kuondoka, kaanza kuzama, lakini mwanzoni alikuwa amefaulu kutembea juu ya maji. Nabii anasema Yesu hakueleweka kwa sababu aliishi katika ulimwengu wa imani kamilifu. Na anasema ukiishi katika ulimwengu wa imani kamilifu, watu hawatakuelewa. People are not going to understand you. Unaishi katika ulimwengu wa imani kamilifu. Na anasema imani kamilifu, hakuna hali inaweza kushinda imani kamilifu. Imani kamilifu inadhibiti hali zote. It masters every circumstance. Ndio maana Yesu anainuka, anatuliza bahari. Anaenda katika kaburi la Lazaro, anamuinua. Anaenda katika nyumba ya Jairo, anainua bintiye. Kwa sababu imani kamilifu inadhibiti, inatawala kila hali ambayo inapatana nayo, na hivyo ndivyo Mungu anataka ifanyike na kila mwaminio. Wakati ngurumo saba zinatoa sauti, nabii alisema ngurumo saba zitakupatia imani kwa sababu ya neema ya kunyakuliwa. Ngurumo saba zinaleta hiyo imani kamilifu, na inatakiwa iwe ndani ya kila mmoja, sio mchungaji tu na wazee, ndani ya kila ndugu na kila dada tunatakiwa kuwa na imani kamilifu ili tuweze kuishi katika ulimwengu wa imani kamilifu, mahali ambapo imani kamilifu ikiwa ndani yako, ikikutana na hali yoyote inamiliki hiyo hali. Unasema under my feet.
Unaweka mambo yote chini ya miguu yako. Si? Kwa hivyo kumbuka yuko miongoni mwetu na hakuwa anasumbuliwa na yale ambayo yanainuka. So wale walienda wakamwamsha katika merikebu. Amesema merikebu hii ni waaminio na yuko miongoni mwetu. Alisema nitakuwa nanyi na ndani yenu mpaka mwisho wa dahari. Tunahitaji kuamsha Yesu aliye miongoni mwetu. Mungu huwa hayuko mbali, kwa sababu kwa mfano wakati Musa alipiga mwamba na maji yakatoka, kama wale tulikuwa nao jana vile tulikuwa tunasema, wakati alipiga maji mwamba radha na maji yakatoka, yale maji hayakuwa mbali. Hata wakati maji yalionekana kudidimia, hakufaa kupiga mwamba tena. Anasema ya kwamba angeenda tu kwa ule mwamba na kuweza kuunenea. The rock was within speaking distance. Angesimama pale tu anenee mwamba na maji yangeweza kutoka. Nabii anasema nenea mwamba na utakupatia maji. Speak to the rock and it is going to give you water. Basi hatufai kuuliza nani atamleta Yesu kutoka mbinguni. Dhoruba inakuja hapa, yuko miongoni mwetu, yuko katika merikebu. Tunahitaji tuwe na ufunuo namna ya kumwamsha. Is that true? That's right. Sasa angalia siku ya leo, tunaona dhoruba inaanza. Unaona dhoruba inajikusanya ikimwelekea bibi harusi, kwa sababu sasa ni harakati za kuhamasisha watu waingie katika muungano wa makanisa ya ulimwengu, hivi kwamba mtu ambaye hataingia pale ataharamishwa, haki zake zinaondolewa, hata kupokonywa mali. Makanisa, majengo ya kanisa, wale watu wanachukua yale majengo, na wakichukua yale majengo basi wanaweza kufanya kile ambacho wanataka. They can do whatever they want. Wanaweza kufanya kile ambacho wanataka wakichukua yale majengo. Ni kuharamishwa. Nabii anasema ya kwamba, anasema ukienda mahali barabarani na umepata mtu ambaye ni mhitaji, labda ni mgonjwa anahitaji kuombewa, na unaenda pale unamuombea, anasema unapigwa risasi kwa sababu wewe ni mtu haramu. Wewe inasemekana sio kanisa halali, ili mradi hauko katika baraza lile la makanisa ya ulimwengu. Kwa hivyo huna haki ya kuendesha shughuli zozote za kidini ama za kiroho, tuseme hivyo. Anasema unapigwa risasi. Kwa hivyo tunaweza kuona dhoruba imeanza kutengenezwa. The storm is oncoming. Na nabii akahubiri ujumbe unaitwa the oncoming storm. Na akasema wakati ambapo kulikuwa na mafuriko ya maji wakati mmoja, watu waliambiwa waende mahali kuna mahali ardhi imeinuka, move to higher ground. Na mtu mmoja alikataa. Mtu mmoja alikataa na maji yakaanza kuja, na maji yalipoanza kuja, maji yakaingia kwa nyumba, ikabidi aende juu ya nyumba yake pamoja na familia yake. Na mtu mmoja akaja pale na motorboat. Kaja na motorboat ili aweze kuwanusuru. Kasema ningetaka muingie hapa niweze kuwanusuru kutokana na hii hali. Nabii anasema katika ujumbe. Yule mtu akasema sitaki msaada wako, mimi nangoja Mungu. Na hakujua huyu mtu ambaye amekuja na motorboat ametumwa na Mungu. Na wakati alikataa kufanya hivyo na maji yakazidi kupaa kule juu, najua maji kukinyesha namna hiyo na maji yako kila mahali, sasa mpaka wale wanyama wa kichakani wanaanza kuelea juu ya maji. Nyoka wakaanza kuletwa katika boma za watu. Sasa wakawakuta pale juu. Hawa watu walikuwa wanakufa maji, na wakati huo huo wanaumwa na nyoka ambao wametoka kichakani, kwa sababu sasa wanafloat juu ya maji. Wakafa kwa sababu hawakusikia onyo. Nabii anasema hivyo katika ujumbe The Oncoming Storm. Unaona kile ambacho wangefaa kufanya kutoka mwanzo, move to higher ground. Na Mungu anajua wakati jambo hili linakuja, we must move to higher ground. Lazima tuende juu kwenye kiwango cha imani kamilifu katika ule mvuto wa tatu. We must move to higher ground. Haya mambo kidogo kidogo ati nilinena kwa lugha na nikaota, tunaona kama hayo ndiyo mambo ya kiroho. Lazima tuende kupita mambo hayo. Hayo hayawezi kukusaidia katika dhoruba. Tunahitaji zile ngurumo saba ziweze kujenga imani kamilifu ndani ya mtu. Sio mambo kidogo kidogo ati niliota na hiyo ndoto ikakuja kutimia. Hiyo ni kama kupatia mtoto peremende. Tunahitaji kitu ambacho Kuleta imani kamilifu kwa sababu ya dhoruba ambayo inatengenezwa saa hizi na inamkabili bi harusi. The storm is oncoming, my brother and my sister. We need something greater. Tunahitaji kitu zaidi. See that? Unaweza kuona siku ya leo mapepo vile wameinuka. Kwanza wanaelekea young people, vijana wa kike na wa kiume, wanaelekea the young people katika makanisa yetu. Wanaleta fashion za ulimwengu. Nguo, unaona sisters wako na nguo ambayo haina balance, mbele kumeinuka, kule kumeenda chini. Na hiyo, na unajua fashion zote zinatoka Hollywood. Kuna wale pepo ambao wanaleta fashion wakiwa Hollywood, wanasema mwaka huu tunataka nguo za wanawake, sehemu ya mgongo pale iwe imekata sehemu fulani. Ni pepo wanaleta fashion. Wanasema mwaka huu tunataka kurudisha miniskirt za 1960. Naona mambo, na kisha unaona waaminio wengi wanavamiwa na hawa mapepo na hawajui ni mapepo yanawavamia, kwa sababu mitindo hiyo inaitwa fashion ni ibilisi analeta. Na hiyo ndio sababu, kwa sababu ya Hollywood, mji wa Los Angeles, nabii alisema California itaenda chini ya bahari kwa sababu ya kuchafua ulimwengu kimaadili. Unaona jambo hilo? Hayo ni mawimbi ambayo yanakuja. Kama ni vijana miongoni mwetu wamekuwa internet addicts. Na sio vijana tu, hata waaminio wengi wamekuwa mateka wa internet. Imekuwa ni kama drug, wamenaswa na jambo hilo. Ni mawimbi yanainuka, na tunahitaji kitu ambacho kinaweza kutusaidia. Tunahitaji kumwamsha Yesu Kristo aweze kutusaidia kushinda hali hizo na kutuliza dhoruba hiyo, ili watu wasiwe mateka wa internet. Mambo mengi sana, mambo ya zinaa miongoni mwa wana youth na miongoni mwa waaminio, mapepo ambayo yanalemea walimwengu, mapepo hayo tunaona yameingia miongoni mwetu. Tunahitaji kumwamsha Yesu Kristo aweze kukabiliana na hizi hali, na ni Yesu Kristo peke yake awezaye, kwa sababu wewe na mimi hatuwezi kwa nguvu za mwili. We must call Jesus on the scene. Lazima tumuite Yesu Kristo aje kwenye jukwaa aweze kukabiliana na mambo haya. Maradhi yanainuka ambayo yamekuwa sugu sana, hata mtu akienda kutibiwa, yani yale maradhi hayawezi kupona kwa dawa. Kwa hivyo tunahitaji kumuinua Yesu Kristo ama kumuita Yesu Kristo aamke kutoka kwa merikebu. Merikebu nimesema ni sisi, nikasema yuko miongoni mwetu, ili aweze kuinuka na aweze kutuliza mambo haya, kwa sababu mawimbi yanatuelekea kwa kila njia. Hii ni siku hizi inakuja ya Baraza la Makanisa ya Ulimwengu, hii ni internet, hizi ni fashions, haya ni maradhi. Kuna changamoto za kila aina ambazo zinakuja na kukabiliana. Huwezi kukabiliana na haya mambo kama mwanadamu, kwa sababu hata akili ya mwanadamu haina uwezo wa kustahimili mambo haya. The brain is going to fall apart. The mind will fall apart. Ndio sababu nasikia nabii akisema hiki ni kizazi cha wenda wazimu. Anasema watu wataingia katika wenda wazimu. People will go into insanity in this age. Na hatuhitaji jambo hilo. Tunahitaji kumwamsha Yesu Kristo. Tupate ufunuo ya kwamba yuko katika hii merikebu, ni kusema yuko miongoni mwetu, but we need prayer meetings. Tunahitaji watu waweze kumkaribia Mungu na waweze kuwa na access kwa kiti cha enzi, waweze kumwamsha Yesu Kristo. Ni kumuita Yesu Kristo katika jukwaa. Calling Jesus on the scene. Unaona jambo hilo? Tuweze kupitia katika haya mawimbi, twende njia yote mpaka kunyakuliwa. Kwa sababu nabii alisema we are sailing through dangerous waters, treacherous waters. Tunapitia juu ya maji ambayo yamejaa hatari za kila aina. Tunahitaji kumwamsha Yesu. Tunahitaji kumwamsha Yesu. Tunahitaji prayer meetings, mikutano ya maombi. Tunahitaji kujitoa kwa Bwana Yesu Kristo na kuamsha Yesu Kristo aliye katika merikebu ambayo ni waaminio, ili aweze kuinuka, aweze kutuliza mambo haya yote. Kuna haja ya kuishi kwa madawa ya kutuliza mishipa. Tunatumia antidepressants, tunatumia hii dawa, tunatumia hii dawa. Hiyo sio solution hata kidogo. Hiyo sio solution. Unatumia tu madawa, ni kama vile unaona mwenda wazimu akipelekwa hospitalini, kuna sindano wanamdunga, anaonekana kutulia kwa muda, lakini hajapona. Kile ambacho wanafanya ni kama wanalemaza mwili kwa kiwango, na kwa sababu wenda wazimu ukiingia ndani ya mtu na mwili wake una nguvu, Mwili wake utadhihirisha uenda wazimu sana. Sasa wamelemaza machinery. Mnaona kama mtu amepona lakini hajapona, ni ile machinery, ile mashini sasa imelemazwa kwa muda, ule mwili wake. Unaona uwezo ile dawa ukianza kufifia, uenda wazimu unamrejelea tena, anarudishwa hospitali. Kwa sababu ikiwa ni pepo yuko ndani yake, huwezi kuondoa pepo ukitumia dawa. Lazima huyu pepo aondolewe kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo namna yako ya kutuliza stress na yale mambo mengine si kutumia madawa, ndugu na dada, ni Yesu Kristo aweze kuinuka, aliye katika merikebu aweze kutuliza mambo haya, aweze kuleta utimamu, aweze kuleta amani ndani ya kila mmoja wetu. Alisema nitapitia njia hii tena, I will ride this trail again. Na yule ambaye alisema hivyo si ndugu Branham, lakini yule ambaye alisema hivyo alitumia ndugu Branham kusema hivyo, na huyu alikuwa ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo baada kuonekana kama Yesu amelala, alisema nitapitia njia hii tena. Na hiyo ni kusema ya kwamba yale alifanya ng'ambo ile atakuja kuendelea na biharusi upande huu, lakini kwa hali ya juu zaidi. Maana nabii alisema kiwango, mvuto wa tatu nimeonyesha kwa kiwango, lakini akasema ya kwamba wakati wataanza kukaza mambo na kuondoa haki zako na kukusukuma nje, kasema tazama mvuto wa tatu saa hiyo ukidhihirishwa kwa utimilifu wake. Na hapo ndipo tumesimama siku ya leo. Tunahitaji kumwamsha Yesu katika merikebu. Alisema atakuwa nasi na ndani yetu mpaka mwisho wa dahari. Hebu tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunatoa shukurani. Umetujalia rehema Bwana. Asante kwa sababu ya ujumbe huu wa Malaki 4 ambao Bwana umefunua mapenzi yako kwa ajili yetu. Umefunua nchi ya ahadi, umefunua mpaka ile njia tunafaa kupita ili tuweze kukamilika. Tusaidie kufuata njia hiyo, tusaidie kufuata Elohim. Tusikimbie kuliko mpango wako Bwana, lakini tukufuate na tukufuate kwa dhati kutoka vilindi vya mioyo yetu, ili tuweze kuona mapenzi yako yakitimizwa ndani ya kila mmoja wetu. Ninaomba uweze kuinuka katika merikebu na uweze kuinuka katika kila mmoja wetu, katika nafsi yake Bwana, ili uweze kukabiliana na hali ambazo zinatukumba siku ya leo. Mungu wetu, ukifanya hivyo sifa na utukufu ni zako. Ulisema utapitia njia hii tena. Hebu na tukuone miongoni mwetu. Hebu na kila mmoja binafsi akuone katika maisha yake, ukimshindania katika zile changamoto ambazo anakutana nazo kila mchana Bwana, kila siku, uweze kumsaidia. Asante Baba yetu, ninaomba ushindi katika maisha ya kila mmoja wetu na uweze kuharibu kasi ya Ibilisi. Wote wagonjwa ninawaombea uponyaji, uweze kuwaponya, na hasa uweze kuponya maradhi ya kiroho, uweze kuondoa complex na maradhi ya kiroho ambayo Bwana yanakumba wengi miongoni mwetu. Asante Baba, tunainua jina lako na kusema wewe ni Mungu na unastahili, na tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.